Mechi ijayo.
Fiston, umekuja tena Tanzania, Benjamin Mkapa, umefunga goli, staili yako kushangilia kwamba hapa nimerudi nyumbani, umejisikiaje?
Nimefurahi kwa sababu Tanzania ni nyumbani, sehemu ambayo ilinionyesha kwa watu wengi, na kwa hiyo nilikuwa na furaha sana kurudi nyumbani na kuweza kufunga,
Fiston Mayele, umewezaje kufunga magoli mengi katika ligi ngumu kama ya Misri? Umeweza kufanya hivyo hapa Tanzania na Misri umeibuka kuwa mfungaji wa pili. Pengine nini siri ya mafanikio yako baada ya hapo mwanzo kushutumiwa na mambo mengi sana ya hapa Tanzania?
kwa sababu ni kazi ambayo nimeifanya kwa muda mrefu na kwa sasa hivi nalipa. Hawezi kuamka leo na kesho unaanza kufunga, hamna, ni kazi ya muda mrefu na leo inalipa. Namshukuru Mungu.
Fiston, tofauti wa ligi ya Tanzania.
Ça va, Fiston?
Ouais, ça va très bien.
Non, non, c'est pas nécessaire de parler Swahili, non.
Continue, continue.
C'est pas nécessaire.
Vas-y, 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 vas-y.
Malgré que Ok, voilà. Ok, premièrement, félicitations pour la victoire ya lelo.
Merci.
Et puis, deuxièmement, félicitations aussi pour la deuxième meilleur buteur na championnat ya Égypte. Bon, po bato bazalaki oloba mingi mpe okokoka te, mais ozomonisa bango ke oza mûr.
Ouais.
Sikoyo olingi oyebisa bango nini, bao bakritikaka yo, bao balobaka yo mabe, et puis les consorts?
Mpona biso ba joueur, critique c'est normal. Biso ezaka travail, to continuer ko travailler na temps ekoki makambo ya bien.
Oui. Ok, tokende na sikoyo na équipe nationale na biso, la Léopard, la République démocratique du Congo. Lelo tozwi 3 points mosusu, ekomi 6 points. Quel est votre programme, votre ambition pour la qualification de la Coupe d'Afrique?
C'est qualifié, c'est qualifié.
Mchezo unaofuata
Et
Mayele, kabla
ni dhidi ya Tanzania.
la troisième fois,
Ouais.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania mkianzia hapa hapa nyumbani na mnawakaribisha tena Kinshasa. Ulichezea hapa kabla kwenda Misri.
Nimetokea kusema hapa kurudi Tanzania ni furaha na kukutana tena na Tanzania itakuwa tena furaha kubwa, kwa sababu wote ni marafiki, tunaongea nao na wa nguvu atashinda.
Fiston, tofauti wa ligi ya Tanzania na Egypt upi hapa tunataka kufahamu
Ligi ya Tanzania ni ngumu, ni ngumu kidogo.
Kuliko Misri.
kuliko Misri?
Ligi ya Misri ni ngumu kuliko ligi ya Tanzania kwa sababu ligi ya Misri ina mambo mengi, na ukifika mchezaji wa kigeni au jui itakusumbua kidogo, na mwisho wa siku endelee kupambana, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kupatia timu yangu ya Pyramids
Haijawahi kuchukua kombe.
haijawahi kuchukua kombe yoyote. Ni kombe ambayo ya kwanza na nimeingia kwenye historiki ya timu.
Na ulifunga goli la ushindi.
Mayele, Engineer Hersi ni miongoni mwa watazamaji walioshuhudia mchezo wa leo na wameshuhudia pia ukifunga goli. Moja ya kitu ambacho zungumza ni kwamba Mayele ni mwamba. Vipi, una kipi cha Engineer Hersi amekuona leo, rais wa Yanga alikuwepo uwanjani hapa.
Nani? Lazima nyola ni mtu ambaye anaongeaga naye kwenye simu na baada ya mechi ya fainali alinipongeza, alinipigia simu, niliongea naye kanipongeza, na mimi pia nilimpongeza kwa sababu amesajili wachezaji wazuri, na Yanga kwa sasa hivi wana wachezaji wazuri, wanacheza kwa morali nzuri, na nilimtakia kila laheri na nilimwambia kwamba aendelee kupambana, watafanya vizuri.
Fiston, umesema hapa ni nyumbani, tutegemee kwa siku za mbeleni kurudi nyumbani.
Mtanyua sasa, maswali inakuwa mengi.
Ya mwisho, tutegemee siku moja Fiston Mayele tena kurudi nyumbani.
Ay, inshallah.